Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nimekuja mbele yenu tena kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali na kutoa elimu hizi mbalimbali ili watu wapate faida insha Allah. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salla rak'ataini ba'da ma tulu'i shams wa qaraa fi rak'ati al-ula fatihat al-kitab wa qul a'udhu birabbil falaq marra wa fi rak'ati thaniya fatihat al-kitab wa qul a'udhu birabbin nasi marratan wahida. Mtume Muhammad anasema ghafara Allahu lahu dhunubahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mtu yoyote atakayesali rakaa zake mbili baada ya jua kuchomoza wakati wa asubuhi, raka yake ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na raka ya pili ukasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote yaliyopita yote. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad. Na hii swala baada ya kuchomoza jua itaswaliwa vipi? Na hii inaitwa jina gani? Hii inaitwa salatul ishraq. Kwa watu ambao hawazijui raka mbili baada ya jua kuchomoza zinaitwa au inaitwa salatul ishraq. Kwa utanuia, nawaitu usalli rakaataini salatul ishraqi lillahi taala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Nawaitu usalli rakaataini salatul ishraq lillahi taala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako hapa, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Kisha utasali kama kawaida unavyosali siku zote, utasujudu, utarukuu, utakaa tahiyatu. Raka yako ya pili utasoma tahiyatu, utamswalia Mtume pia raka yako ya pili kama kawaida, kisha utatoa salamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi ya maneno yake anasema, mtu atakayesali rakaa mbili hizi kama nilivyoelekeza mimi, basi ghafara Allahu lahu dhunubahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote, ma taqaddama min dhambi, katika madhambi yake yote yaliyopita, yote yote, Allah ngusamehe madhambi yako. Kuhakikisha unafanya hivyo insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Anza kesho tukijaliwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaweza kusema shekhe, mimi nitaanza kesho au nianze lini? Wewe hata kesho anza, kwa sababu hizi ibada hizi zina siri kubwa sana. Unaweza ukaanza kesho, kumbe kesho kesho wewe ukafa. Sasa kama umekufa na Allah kukusamehe madhambi yako, wewe ni mtu wa peponi moja kwa moja, kwa sababu umekufa hali ya kuwa uko msafi na Allah amekusamehe madhambi yako. Kwa salatul ishraq hii rakaa mbili hizi zinaswaliwa baada ya jua kuchomoza asubuhi. Likichomoza tu jua pa, basi unaweza kusali rakaa zako mbili za salatul ishraq. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye pesi, tuwe ni wenye kutekeleza sunna hizi za Mtume kwa sababu zina faida kubwa sana. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.